Mimi jina langu naitwa Paul, majina yangu ni Paul Shem Shemsanga. Nina kazi nyingi nafanya, lakini ya leo nitataja kazi moja tu. Mimi ni profesa wa theolojia, counseling, communication, falsafa. Nina PhD mbili, moja ya theolojia na moja ya communication na falsafa. Na kwa sababu shughuli ya leo ni shughuli imekaa kisomi kidogo, sitahubiri kama tuko kanisani au sitatoa maelezo yangu kama niko kanisani. Nitajaribu kutoa maelezo yangu kwenye level fulani ambayo itatuunganisha pamoja, tuwe pamoja. Na hii ninafanya pia kwa ajili ya heshima ya hao waheshimiwa hapa mbele. Tena hatujawapa makofi, sijui kama watasikia vibaya bila makofi, makofi kidogo. Na pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Nimesema sitahubiri kwa sababu kwanza ni mhubiri, alafu nimehubiri muda mrefu kidogo. Nimehubiri zaidi ya miaka 37. Kwa hiyo ni mhubiri. Na pia nimekuwa mwalimu wa neno la Mungu, na pia nimekuwa mchungaji, nimekuwa askofu, nimefanya fanya mambo mengi kwenye ufalme. Lakini sasa hivi kazi yangu kubwa ninafanya kazi ya training, kazi ya mafunzo. Nafikiri kutakuwa na muda wa kuongelea mafunzo. Gift ambazo Mungu ameweka ndani.
Utashuka.
Tunaanza David Ezekiel Lyanga, makofi kwake.
David Ezekiel Lyanga, huyu amefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu, amehusika na swala la elimu, utoaji elimu na kusaidia jamii kwa ujumla.
Bishop Dr. Rejoice A. Ndalima Appreciation Award.
Tujikaze tufike mbinguni. Hey! Wanaume kazeni mwendo, twendeni mbinguni kwa Baba.
Homeland.
Yaani hakuna taifa lingine la kwetu, sisi ndio taifa letu.
I want every one of us to do something for this land.
Yaani ni lazima na mimi natamani kila mmoja atamani kufanya kitu kwa ajili ya taifa hili.
Nobody can do everything.
Yaani no?
Nobody can do everything.
Yaani hakuna mtu mmoja tu akafanya kila kitu. Basi ni rahisi sana kuvunjika moyo.
Today, I am encouraged.
Lakini mchana wa leo nimetiwa moyo.
Inamtunuku Bishop Dr. Rejoice Ndalima tuzo ya utendaji uliotukuka kama mhubiri wa kimataifa ambaye kwa kiwango kikubwa na kinachoaminika ameweza kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Anapata tuzo hii pamoja tuzo ya shahada pamoja na tuzo nyingine yenye muonekano huu kwa wakati mmoja.
Makofi, makofi kwake.